Lake Dola Safawia, huyu Ismaili Safawi na watu wake walikwenda wakachimbua kaburi la Imamu Abu Hanifa. Walipolichimbua lile kaburi wakautoa ule mwili wake. Kisha baada ya kuutoa mwili wake kwenye lile kaburi ndani wakatia vinyesi, alafu wakatengeneza choo pale, halafu pembeni wakamfunga nyumbu. Kaburi lake lipo karibu na soko fulani, kuna mti uko pembeni huko, akafungwa nyumbu. Mtu yoyote anayetaka kuja kukidhi haja anampanda yule nyumbu, anakuja kukidhi haja kwenye lile kaburi. Ma dhambu hadha al-imam? Dhambi ya Imamu Abu Hanifa iko wapi? Dhambi yake iko wapi mpaka kaburi mlifukua kiasi hichi? Miaka hiyo Daula Safawia kutia kinyesi ndani ya kaburi lake na kuutoa mwili wake na kukatakata mifupa na kumjeruhi zaidi, na tayari ashafariki rahimahullah. Haya ndiyo atakayokuja kwa Shia wakishika ardhi hii. Hao naona kana Jalala, Omari Mayunga, sio Ali Mayunga, na wenzao wote waliopo katika mji wa Dar es Salaam wanaotembea na manguo yao meusi wanafanya ziara na zafa mbalimbali. Hao watu hao wanaoshiriki na baadhi ya Waislamu kwenye mawali, wanatoa sadaka zao za michele, wanatoa sponsor mbalimbali za vijana, wanawakabidhi madonge manono baadhi ya mashehe wasione dosari zao. Hao watu hao siku Allah akawapa zimamu ile BAKWATA au usimamizi wa nchi hii kwenye mambo ya dini uko chini ya Shia Ithna Asharia. Yatakuja kukumbukwa haya maneno leo hii mwaka 1447. Kwa waliomo humu ndani watayakumbuka haya maneno, namna ambavyo taadhibu itakayofuata, namna watu watakavyoadhibiwa.